Well, ni Machampali Media nafu kama vipi, kama kawaida huwa tunakupatia habari, burudani na vile vile huwa tunakuelimisha. Leo tunakuja na kivingine kwa sababu gani? Tuko na the top woman detective in Africa 2018. Hiyo ni tuzo ambayo aliipata akiwa wapi? Nchini Nigeria. Sitaongea mengi kwa sababu gani? Leo Jane Mugo ndio tuko naye. Acha tuongee naye tujue mengi mengi kumhusu na yale mengine ambayo hata tujaifikiria kuyapata.
On the track, oh.
Wanataka kujua jina.
Majina yangu yote kamili inaitwa Jane B. Mugo.
Aha.
Mimi ndio mkurugenzi wa kampuni ya security ama ya ulinzi ambayo iko Nairobi, inaitwa Trimo Security.
Aha. Mhm.
Ya, na ni kampuni nimeanza kutoka mwaka wa 2008 mpaka sasa naendelea na tumefanya mengi na hiyo kampuni.
Na kampuni yako exactly huwa inafanya nini na nini?
Kawaida kampuni yangu ni tunafanya kazi ya uchunguzi, tunafanya kazi ya upelelezi kibinafsi. Sana sana tunafanya kazi na serikali. Unapata kuna kesi zimeripotiwa pale ambaye maybe ni kesi za wizi, ni kesi za masimu zimeibiwa, magari. Unapata wakati mwingine polisi, serikali yetu wanajaribu, police are working so hard, lakini unapata wanakuwa overwhelmed na kazi, ama unapata hawana magari ya kutosha kwenda kuvisit zile scene of crime.
Yeah.
Sasa sisi kama, maanake nimefanya kazi na polisi nikiwa undercover for many years.
Yes.
So tunafanya uchunguzi, upelelezi kibinafsi, ile tunapata tunapelekea police officers, tunafanya kazi na wao. It's like tunawapatia backup in court kwa criminal cases, lakini civil cases sana sana tunafanya na mawakili. Unapata mtu ako na kesi kotini, maybe ni kesi ya divorce, anataka kujua ukweli, maybe asset, mtu ameficha asset, tunachunguza. Basically kujaribu kupatia na backup kwa koti na hata kwa binafsi na kuokota madeni ambaye tunafanya bila kuokota madeni tunafanya bila police officers, tunafanya sisi wenyewe, but tuna make sure tunafuata sheria, manake sheria ni ya maana, ndio tusikue tena ile sheria tunafuata ndio tunavunja, so to make sure we work within the law.
Naam. Naam. Okay, mimi mwenyewe binafsi najua nilikujua kwa sababu ya ulikuwa uko sana sana katika kufichua watu ambao wana cheat, as in ku uncover watu ambao walikuwa na mpango ya kando.
Yeah.
So as in mpaka sasa bado unaendelea?
Saizi ukiangalia umri yangu nimeacha, lakini bado kampuni inaendelea na hiyo kazi.
Naam.
Ile kitu mimi mwenyewe sifanyi kama mkurugenzi wa kampuni, I don't follow people anymore. Nilifanya nikiwa msichana mdogo, kampuni ikianza. Siku hizi kuna vijana wasichana wanamaliza shule, ndio nimepatia hiyo kazi, but basically bado inaendelea, maanake inasaidia watu wengi. Sometimes watu wengi wana mistake their spouses that they are cheating, na maybe hata wadanganyi wako kwa ma clubs, wako kwa mikutano, wako pale mingi wanafanya biashara. So wakati mwingine naona inasaidia, maybe hata maybe a marriage that was almost to break because of cheating. Ukifanya ukweli unaambia mtu, "Look, look here, huyu bwanako hakuwa anadanganya, alikuwa pale anafanya biashara." So in a way inasaidia.
Oh. Well, na kitu kingine ambacho nimeweza kujua ni kwamba sana sana una deal na VIP security.
Protection.
Yeah.
Yes. Yeah, tulifanya, yes, we did a training 2015 na tulikuwa na kampuni moja kutoka South Africa ambaye inaitwa Pansa.
Yes.
Nilifikiria na ndio uliona, maybe uliona hiyo training tulifanya na nikapatiwa award bado because I'm the first woman in Kenya, in Africa kufanya training kama hili. Tulichunguza watu na tukawatrain maneno ya kuprotect watu like important people, VIP.
Yes.
Unapata kwamba even members of parliament ama hata watu wa biashara wamepatiwa maybe mlinzi kama wawili na serikali, maanake police still hawezi waka afford kuwa wanachunga politicians sana sana wakati wa siasa ama wakati wanasafiri. So na mimi nikaona kuliko kwenda kuwa kwamba watu wanafanya kazi na rungu, wacha wakati mwingine tukuwe na watu who are trained professional people who can be able still to offer the same service at the same time they can also collect intelligence. Kwa hivyo kazi yenye niliona bado still ni kusaidia serikali yetu ya Kenya. Watu wanafanya ku protect watu wa siasa. Hata wewe mwenyewe usijidharau, unaweza kuwa na pesa, unataka kwenda pahali, unataka security, unakuja unaniona, alafu nakupatia.
Lakini nadhani mimi natosha kwa sababu niko na
Lakini wakati mwingine you never know, unahitaji your backup.
Well, so far umeshinda awards ngapi?
Moja nilipatiwa award hiyo ya nimekuambia 2015 kwa kufanya training ambaye hakuna mtu mwingine mwanamke, okay, not mwanamke, kampuni yote Afrika wamefanya.
Yes.
Tulibidi tuhire watu kutoka nje na bado tukainvolve serikali yetu ya Kenya, whereby tulitrain watu, tulitrain vijana kama 30 na wakapata certificate, and also I still got certificate for that.
Naam.
Maanake nikifanya hivi wengi walikuwa wananiambia, "Madam, you are wasting time, hii ni kazi ngumu, this is a male dominated job," but I never gave up. Ning'ang'ana, nikang'ang'ana na bado wale vijana tulitrain siku hizi nao wako nje wana train. Uganda kuna yule training inaendelea, Tanzania inaendelea. So hiyo ni award ya kwanza. Award ya pili nilipata because still of kuna zile cases nimefanya sensitive, especially when I was still that kind of a detective, I would go out for field na nikapewa award because kuna wakati kesi nyingine unapata mtoto alikuwa amekatwa mkono na babake, lakini babake kwenda pale police station ama kotini anastakiwa na makosa ndogo ambalo linaitwa assault kuliko angestakiwa na grievous harm, which is a more offense. Nikafanya hiyo kesi ingine still, kuna kijana alikuwa ameua dada na ndugu yake juu ya pesa. Anasema tena alikuwa ametumwa na kanisa fulani ndio kanisa ipate wafuasi. Nilienda nikakaa Western for 3 months, mtoto wangu alikuwa bado mchanga.
Yes.
Nikafanya uchunguzi, nikajifanya mimi ni mtu wa NGO, tukapata wale vijana. Bado nilipata hiyo award. Juzi nimekuwa Lagos, Nigeria, nilikuwa nimeenda training, manake kuna training, mimi ni mmoja wale Lions Club, senior Lions member in Ruiru.
Yes.
Mimi niko Ruiru, nashiriki pale Ruiru.
Yeah.
And most of the times in my life as a detective ama as a security person, nimekuwa nikigive back to community.
Yeah.
So nilichaguliwa pale, I'm really so much humble because of that. Nikaenda training, it was for 3 days. Tukafanya training na tukapatiwa certificate, na nilikuwa mmoja wale walipata hizo certificate.
Yeah.
I'm a leader in the club, but at the same time I can train people.
Yeah.
Tena niko na pale nyumbani kwetu, nimetoka Kirinyaga County, Gichugu.
Yes.
Kuna police station ambaye mimi mwenyewe nilianzisha, na ukienda pale ilipatiwa nickname Jane Mugo Best. Shamba lilikuwa limeibiwa, lakini by that time mbunge wetu alikuwa Martha Karua na some other senior officers wakatusaidia, wakajenga police station na wale watu wa ile kijiji wakainame after my name.
Yeah.
So bado nashukuru Mungu kwa hiyo, maanake nilianza project sana za security.
Yeah.
Kuna nyumba, kuna children's home nyingine iko pale Nairobi inaitwa Baraka, ama director of Baraka Children's Home. Nimekuwa nikienda kuwasaidia, kuwatembelea tangu nikiwa msichana mdogo, and I've never given up. Like 2 years, 3 years ago wakaniita pale na yule mkurugenzi anaitwa Magi akaniambia, mi naomba ukuwe director wetu, maanake umekuwa ukitusaidia. Tumeenda pale na watu wengi, na ndio still I've been thinking kuna kitu nimekuwa nayo sikuwa nimejua, ambaye nataka kuanza kumentor watu to give back to community wherever you are, whatever you do.
Na mara nyingi watu wengi huwa sana sana wakiwa katika position kama yako ambayo wanakuwa associated na politicians, then ukiwaona wameanza foundations, huwa sana sana ni kama njia pia wanaanza kuingia katika siasa. Je, pia unaingia katika siasa sasa hivi?
Sijaifikiria, nimeambiwa na watu wengi nyumbani kwetu Nairobi, nimeambiwa na watu, lakini ukweli ni ya kwamba sijawahi tamani kuwa mtu mwenye siasa, lakini watu wenye siasa ni marafiki zangu na huwa nawapatia kazi sana sana ya protection ama kazi, maybe mtu ako na kampuni yake anataka nimwokotendeni mingi, maybe mtu ako na pahali nataka kuchunguza politician mwenzake na correct intelligence. I work for everyone in Kenya, na nikipata nafasi nimeenda nchi zingine, Turkey, South Africa, Rwanda, nimetembea bado kazi. Kwa hivyo siasa sijawahi kuwa na tamani, maanake kazi ya security na siasa it cannot work together.
Yeah.
You might either be security, maanake security mpaka ukuwe very neutral, lazima uprotect kila mtu.
Na katika kazi yako ni challenges gani umekuwa ukipata?
Challenges, tumepata challenges mingi. Unapata wakati mwingine you are like mwanzo mwanzo nikianza hii kazi yangu, unapata uko mistaken identity, unapata na police maybe long kona mbaya, maybe wakati mwingine unapata client amekupatia kazi, kazi ilikuwa inafaa maybe unatarajia kutumia kama maybe 200,000 kwa uchunguzi, you go maybe to Tanzania, you go to Mombasa, unapata umetumia more money, the budget comes to 400. So by the time urudi tena kwa client kumweleza kwa mteja wako pesa imekuwa mingi, inakuwa ni shida. Alafu tena wakati mwingine it becomes also a challenge to a few, of course, in the security, whereby unafanya uchunguzi na maybe mtu fulani alikuwa amepewa hiyo kazi na hajafaulu.
Wewe ukifanya na ukifaulu, ama ni case maybe you're almost to unveil the truth what happened. Sana sana inakuanga kesi ya mashamba, unapata threats. Unapata mtu anakutishia maisha, unapata mtu anakuambia keep off that case, drop that file. Manake maybe yeye mwenyewe alipewa kazi akufaulu, lakini ile familia imekuja kwa kampuni yangu, wamenipe kazi, nimefaulu na nimepelekea the relevant offices information. So tunakuwa threatened wakati mwingine. Though mimi mwenyewe siku hizi, I was telling you the other day, I went to a hotel, a certain local hotel in Mombasa. Mtu ananiona mheshimiwa anatoroka. Mimi mwenyewe sifanyi, nilifanya nikiwa msichana mdogo. Saizi kuna wale nimementor na ndio wanafanya. So saizi I'm just trying to build my foundation and at the same time to give back to community, because God has also been very kind to me, and also encouraging youth, celebrities, people in security, wherever you are, it's always good to give back. It pays. Maanake kwangu imeanza kulipa. I feel it and I can see it.
Je, maybe kama kuna mtu anataka kuwa katika career kama yako anahitaji nini na nini?
Unahitaji mwanzo lazima ukuwe trained, unaenda, let's say kama ni university, unaenda pale unachukua course ya criminology. Ni mzuri kuwa unaelewa background of any criminals or anything to do with security matter. Unaweza chukua course ya security, unaweza chukua course ya law to understand sheria, maanake still ukielewa sheria utakuwa rahisi. Na ndio naona mimi wakati mwingine watu wananiulizanga, where do you get the guts? When I'm working wherever in Kenya, out of the country, I work within the law. So unapata ni ngumu mukorofisane na serikali, na ni ngumu hata kama ni polisi wenyewe mnafanya kama teamwork, unless a few maybe mtakorofisana mwenyewe unamwambia what you're doing is not right. Lakini lazima mtu aelewe na sheria, lazima ukuwe wewe mwenyewe si muoga, lazima ukuwe courageous. Courageous means like you must be a go-getter. You're the type of a person uko ready, ukisema unafuata ile kalamu mpaka ujue ilikuwa wapi, ilipotea saa ngapi, na usikimbie kama investigator mpaka ukuwe also very patient. Maanake tumekuwa na cases mingi, unapata mtu pale amejihang, unakimbia unasema ah, huyu mtu ameuawa, amejiua. Lakini tuko na cases unapata mtu ameuawa na ameenda pale amewekwa juu ya mti. So kama private, kama mchunguzi wa kibinafsi private, lazima ukuwe very patient, courageous na ukuwe go-getter, na tena ukuwe mtu anaogopa Mungu, maanake still vile niko Mungu ndiye amenielekeza, si nguvu zangu, si nani, nobody in this world. I owe my success to my God and also of course my clients. Kuna watu wamenimentor kwa serikali, nyumbani, marafiki, and all that. And also wale wamenipatia kazi na tena sana kuniamini, maanake nimekuwa na cases unapata somebody from another country amenipe kazi na sijai muona mpaka leo, na ninafanya na napeana report.
Na tukimalizia tu, unaweza kusema nini kuhusu unaweza kuambia nini the society about maybe security, unaweza kuadvise nini kuhusu security na kitu chochote kile?
Maybe my advice, especially to the young, to the society, security starts with you. Police officers, security agencies can never come to protect you where you are. Kwanza wewe mwenyewe ni mzuri kujielewa what is security. Ni mzuri ujue ukipatana na mtu, at the end of what can you do, how can you do to protect yourself, your jirani yako, bibi yako, mtoto wako. Sometimes kama ni wale madriver kwa barabarani, ni mzuri uende wafanya course inaitwa an advanced course inaitwa defensive driving. Maanake si lazima, like juzi tuliona kulikuwa na challenge ya driver kule Garissa alikuwa anataka kuattack na bandits. Maanake amefanya defensive driving, aling'ang'ana na akaokoa about 48 lives because of that.
Hiyo ni course inafundishwa kwa driving school za kawaida?
Yeah, people can, no. Some driving school does it, but still, like special company like Trimo Security, tunafanya defensive driving, we train people on that during the VIP protection, na watu unawaita ma CPO. So ni mzuri mtu akiwa na knowledge ya security hata nyumbani kwako, maanake hata ukiangalia si kila mtu anaweza afford kuwa na bunduki, si kila mtu anaweza kuwa kutembea na any security item. So ni mzuri kuelewa security ni nini na tuchunge nchi yetu, maanake tukiharibu Kenya we have nowhere to go. Na tukue watu wa ku give back to community and you never regret about it.
Okay, sawa sawa, asante sana. Kulingana na kazi yako, huwa unawezaje kuseparate familia na kazi?
Yeah. Yes, it is challenging because sometimes I travel a lot, lakini huwa watoto wangu wote wanajua ile kazi mama yao wanafanya. So they understand. Once in a while nimeenda nao kazi wakiwa wadogo, wakiwa wachanga. Lakini saa hizi wako shule wote, lakini at least unapata kama kuna moja na unakuwa na hizo traits that you want to be a detective, you want to understand the law, you want to be in charge. Amepewa nickname shuleni kwao.
So now I separate, I keep them for their own security. Nishapata threats, wakati mwingine mtu ananithreaten juu ya watoto. But nawaachia Mungu still, because money has to work. I have to put food on table. I have so many people I'm mentoring in this country. I have children's home I'm supporting, so many. So me mwenyewe, I've never given up on my work. I keep doing it, and it keep the way, the more I get threatened, the more I get to be strong.
Oh, na kwa sababu threats ni huwa zinatokea kwako. Je, watoto wako kuna bodyguards au security?
Mimi security, mi mwenyewe ndio nawachunga. Me, I'm their security. I don't believe I would trust anybody with my children. I'm the one who take care of them. I protect them and also my God. Maanake wakati mwingine hata unaweza kuwa na bunduki, unaweza kuwa na chochote, but Mungu ndiye watulinda na ndiye kila kitu.
Okay.
Yeah.
Huwa unasikiza muziki?
Ah, kidogo wakati mwingine.
Muziki wa Kenya?
Yes, I do. Lakini useme ni usiniambie niburudike.
Kwenye muziki unapenda kumsikiza mwanamuziki nani sana kutoka Kenya ama East Africa?
Ah, mi hupenda kusikiza country music.
Aha.
Kuna yule jamaa wangu pale, mi wanaenda sometimes kuburudika, naitwa Sir Elvis country music.
Yule na sauti.
Ya huyu naye mwenyewe napenda ku promote our local Kenyans still, because at the end of the day this is our country.
Aha.
So I don't mean specifically ni sisi nikasikiza music mingi, like na sisi is my fan also, I'm a reggae person, but specifically ile pale mi nikienda naridhika nakaa ni wakati kuna country music inachezwa.
Vijana, huu muziki wa vijana vijana hivi.
Once in a while, maanake wakati mwingine hata kazi inafaa ukue pale. So ukienda kwa vijana una fit, ukienda kwa wazee una fit, ukienda kwa average, mi ufit anywhere.
Kwa vijana sasa.
Kila pahali.
Unapenda kumsikiza mwanamuziki nani ama nyimbo gani katika ya hii hao vijana huwa unaikumbuka?
Huku karibuni ama kule nje.
Hapa area tu East Africa.
Kijana mmoja lakini alikufa. Of course nyimbo za Diamond ni nzuri, lakini siwezi nikasahau some of our musicians wenye tuko nao saizi, kama mwenye alikufa alikuwa anaitwa huyu kijana mdogo Isha, unakumbuka that young boy that died, bado nampenda.
Isa. Ah.
Kuna kijana mwingine, but basically let me not say a name, because wote wengine ni wateja wangu na bado mimi na wote mimi ni wateja wao na ni wateja wangu. Wacha nisipeane majina manake.
Weza kusing along kwa nyimbo gani ya Isa?
Sorry?
Kusing along nyimbo gani ya Isa?
Sauti yangu ni si nyororo.
Hivyo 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 tu. Kwa wewe si mwanamuziki, so imbe tu ile mistari ambayo wajua wewe.
Oh my God. Sasa
Kama mimi unajua ile pale boom boom ba.
that is, I think, what that was one of the hits before he got an accident.
Wewe wapenda gani yake?
Hiyo ni moja yake.
Madam Jane ametukazia, amekata kata.
Asikukazi.